Mwe makini, hao watakuja lete chupa njoo unawe kwenye mafuta. Hao ni wahuni. Huo sio binadamu. Panya road hao. Na ndio wanaosababisha na vibaka kuongezeka kwenye jamii.
Ni kweli kweli kweli.
Kwa sababu mtu anapata pesa kwa kufanya kazi, alafu anaenda kuambia wewe lete, toa pesa utapata zingine huko huko mbele kwa mbele kwa mbele. Anatoa zile pesa, hapati zingine, mwisho wa siku anaamua kushika rungu, kushika panga. Panya road. Sema nimeibiwa kiakili, mimi naiba kinguvu. Sababu wote hatuwezi tukaanza makanisa kwa hiyo hawa vibaka wengi wameshaibiwa makanisani hawa. Hawa wanaojiuza wameshaibiwa makanisani hawa. Na wengine hawana matumaini ya kwenda makanisani kwa sababu watakapokwenda wataenda kukutana na wizi.
Kweli.
Wataenda kuingia hasara, na kipande kikubwa wanaosali ndio masikini wa kutupa. Kwa sababu kinachoitwa makanisa sasa ambacho ndio kina haki ya kusajiliwa na kuabudu ni kile ambacho jamaa fulani wawili watatu au mmoja anawapiga wengi. Hicho ndio kinachoitwa kanisa. Ukiona sisi tunachukiwa na kutolewa macho hivi na kuangalia kwa karibu, ni kile kitendo cha kwamba wote tunaokuwepo asilimia kubwa tunapiga hatua ya mafanikio yanayoonekana kwa macho ya kawaida. Yaani kila mtu wa Maka alikuwa jambazi, alikuwa tapeli, alikuwa mwizi, alikuwa hivi, kabadilika sasa hivi anavaa vizuri, anakula vizuri, anaishi vizuri. Kile ndo uadui kile. Hapana. Dunia ya sasa mmoja apige wengi. Hilo ndio kanisa. Mmoja atajirike, wengi wawe na mindara tu mpaka kwenda kupokea baraka za Bwana. Nyumba zenu, magari yenu, miujiza yenu, pokea miamala ya fedha, pokea M-Pesa, pokea Tigo Pesa, pokea Airtel Money kutoka kwa ndugu zako, kutoka kwa dada zako, kutoka kwa shangazi zako, kutoka kwa binamu zako, watoto waliokusahau wakuuzie magari kwa bei ya chini.
I receive. I receive. Kwa waliokosea namba,
Waliokopa madeni ulikokopa wasahau, wasahau, na wapiga upofu waliokopa, na wapiga. Unachosema kinachoitwa serikali ni mizimu. Yaani mtu anayefundisha watu na kuombea watu waliowakopa wasahau, unamwachaje nje huyu? Unamwachaje barabarani huyu? Kwa sababu wengine wamekopa benki.
benki isahau,
Hizo benki nyingi za serikali, ule ni uchumi. Huyu mtu anayefundisha watu waliokopa hela benki wasilipe, eti Mungu awasaulishe. Hawa ndio ilikuwa wa kushika hawa. Shika hawa. Naenda kupambana na Mbarikiwa. Napambana na Mbarikiwa
asiye na hatia yoyote.
ambaye anajaribu kukwambia hautafanikiwa kwa ulaghai. Usitegemee njia za ulaghai, usitegemee njia za bahati. Tegemea njia za kanuni tu kufanikiwa. Fanya kazi 1 2 3. Acha uvivu 1 2 3. Acha matumizi mabaya ya fedha kwenye eneo 1 2 3.
Huyo ndo namundi timu we. Huyo ndo nasema mpaka tumnyamazishe huyu. Huyu ni mbaya wetu huyu. Siwezi kuruka. Haleluya. Haleluya. Na kutuma washauri wengi. Mbarikiwa, nyamaza. Usiongee. Nitaongea lipi? Uhubiri ni upi? Usiongee hayo Mbarikiwa, usiongee. Usishindane nao. Kwani tuko kushindana, tuko kuelekezana. Niongee yapi? Niongee yapi? Niongee yapi? Niseme madeni mliokopa ninawapiga upofu benki ya NMB. Kwa sababu nje na haya ninayoongea, wengine wanachoongea ni hicho. Wanaokudai na wapiga upofu. Chako sinazipiga upofu. Wanaume, wewe una ukimwi ni malaya, na mpiga upofu wako hivyo hivyo. Una watoto umeficha, hujamwambia, na mpiga upofu wako hivyo hivyo. Kutakuwa na matatizo baadaye ikigundulikana hapa.